Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu katika Dominika ya tatu ya kipindi cha Kwaresima mwaka C wa Kanisa, siku ya 19 ya kujitakatifuza, kama wimbo wa mwanzo kutoka kitabu cha Nabii Ezekieli unavyoimba: nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtatakasika na uchafu wenu wote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, asema Bwana. Ezekieli sura ya 36 aya 23 hadi 26. Ni utakaso wa kiroho tunaopata kwa kufunga na kusali. Ndiyo maana katika sala ya Koleta padi anasali kwa niaba ya taifa la Mungu akisema: E Mungu, wewe ndiye asili ya rehema zote na mema yote. Umeonyesha kuwa dawa ya dhambi ni kufunga, kusali na kuwapa masikini. Utusikilize kwa wema sisi tunaokiri unyonge wetu, ili tutakaponyenyekea moyoni tuinuliwe daima kwa huruma yako. Masomo ya Dominika hii yanatuelekeza kutubu dhambi ili tuokolewe. Toba ya kweli ni kumwelekea Mungu ambaye ndiye mwenye uwezo wa kutuokoa, kama anavyotuasa mzaburi: macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Zaburi ya 25 aya 15 hadi ya 16. Madhara ya kukaza shingo na kutokutubu ni kuangamia milele. Katika somo la kwanza la kitabu cha Kutoka, Mungu anamwita na kumtuma Musa arudi Misri kuwakomboa watu wa Israeli akisema, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nimesikia kilio chao, nami nimeshuka ili niwaokoe, niwapandishe kutoka nchi ile niliyoahidia baba zao. Musa anaitwa akichunga kondoo wa mkwewe Yethro, kuhani wa Midiani. Kabla ya kuitwa, Musa alifanya safari kupitia jangwa mpaka mlima Horebu. Safari hii ni ishara ya safari aliyoifanya akikimbia kutoka Misri, safari atakayoifanya kurudi Misri, na safari atakayoifanya tena akiwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri mpaka mlima wa Bwana. Musa anaitwa akiwa mlimani baada ya kugeuka ili aone maajabu ya kijiti kiwakacho moto lakini hakiteketei. Mlima ni ishara ya uwepo wa Mungu, na kijiti kilichowaka moto nacho hakiteketei. Mababa wa kanisa wanasema ni ishara ya upendo na huruma ya Mungu isiyoisha milele. Musa anaomba kujua jina la Mungu. Mungu anamwambia, mimi niko ambaye niko. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Mwaliko wa Mungu kwa Musa kuvua viatu kwa sababu mahali aliposimama ni nchi takatifu. Mababa wa imani wanatueleza kuwa ni alama ya toba na kusamehewa dhambi alizotenda akiwa Misri. Musa alipaswa kuacha chuki na hasira aliyokuwa nayo juu ya watu wa Misri. Ni mwaliko wetu sote kuvua kwa nguvu rohoni mwetu yale yote yanayovunja urafiki wetu na Mungu. Mungu anatualika tusafishe roho zetu, tutubu kweli, tufanye toba na upatanisho wa kweli. Somo hili linatufundisha kuwa Mungu wetu ni Mungu wa wanaoishi, sio Mungu wa wafu. Ni Mungu anayewajali watu wake. Hafurahii mateso, bali anaona uchungu wa watu wake wanapoteseka. Mungu anayesikiliza kilio cha watu wake wanapomlilia na kuomba msaada, kwani yeye amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa rehema na fadhili. Nasi tukimlilia Mungu katika taabu na mahangaiko yetu, atasikia kilio chetu na kutuokoa, kama tunavyoimba katika wimbo wa katikati: Bwana amejaa huruma na neema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Zaburi ya 103 aya ya kwanza hadi ya 4, ya 6 hadi ya 8 na ya 11. Katika somo la pili la waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto, Mtume Paulo anatutahadharisha tusirudi katika dhambi baada ya kukombolewa kwa damu ya azizi ya Yesu na kuondolewa dhambi zetu kwa njia ya sakramenti ya ubatizo na kushibishwa kwa Ekaristi Takatifu, chakula chetu cha kiroho, kama Waisraeli walivyookolewa toka utumwani Misri, wakalishwa kwa mana jangwani, tusije tukaangamia na kufa kama wengi wao walivyopotea na kufa jangwani sababu ya dhambi zao. Paulo anasema habari zao ziliandikwa ili sisi tuzifahamu, tusije nasi kuingia katika shida na taabu kama wao. Hivyo tuchukue tahadhari ili tusirudi katika utumwa wa dhambi, maana dhambi inaleta mateso, mahangaiko na mwisho wake ni kifo na kuangamia milele. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya 12. Katika Injili ilivyoandikwa na Luka, Yesu anatoa maonyo makali ya madhara ya kutokutubu na kuungama dhambi zetu ni kuangamia milele. Maonyo na mafundisho haya ya Yesu anayatoa baada ya baadhi ya watu waliojiona kuwa ni wakamilifu wasio na dhambi kumpasha habari ya Wagalilaya ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao walizokuwa wanamtolea Mungu hekaluni, na habari za watu 14 walioangukiwa na mnara huko Siloamu wakafa. Watu hawa waliotoa taarifa hizi walijikinai na kujiona kuwa wao ni watakatifu, hawana dhambi kama Wagalilaya waliouawa na Pilato na kama wale walioangukiwa na mnara wakafa. Yesu anawaambia hakuna binadamu aliye mkamilifu, sote mbele za Mungu tu wa dhambi. Hivyo tusipotubu tutaangamia milele. Kufa au kuendelea kuishi, kuugua au kutokuugua, kupata majanga au mafanikio siyo ishara ya utakatifu. Kuendelea kuishi ni mpango tu wa Mungu wa kumpa mwanadamu muda na nafasi ya kutubu makosa yake, kama mwenye shamba anavyoupa mtini nafasi akiupalilia na kuutilia mbolea uzae matunda, ili asife katika dhambi akaangamia milele. Katika mfano wa mtini usiozaa uliopandwa katika shamba la mizabibu, ni wale watu wa taifa teule walioendelea kuishi katika dhambi, wakiukataa ujumbe wa Mungu wa kutubu dhambi zao kwa mahubiri ya Yohane Mbatizaji na baadaye kwa mahubiri ya Yesu kwa miaka mitatu. Tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unauharibu? Mungu anatupa tena nafasi ya kujirudi na kuongoka. Bwana, uwache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Ni mwaliko kwetu kujipatanisha na Mungu kwa kuziungama dhambi zetu katika sakramenti ya kitubio. Tukumbuke kuwa tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha toka udhalimu wetu. Kama tukisema hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo na neno lake halimo ndani yetu. Waraka wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya kwanza aya 8 hadi ya 10. Usipoziona na kuzitambua dhambi zako, ujue kabisa umezizoea kiasi cha kutokuzitambua. Kama Waswahili wasemavyo, mtu hawezi kunusa harufu yake mwenyewe. Lakini pia yawezekana kuwa mizani yako ya kimaadili imekengeuka sababu ya kiburi, kwa kujilinganisha na wengine wanaoteseka na majanga, hivyo kujiona huna dhambi. Yesu anatuambia tusipotubu tutaangamia. Dhambi inaua dhamiri, sauti ya Mungu inayotuwezesha kutambua mema na mabaya. Tunahitaji kitubio ili kufanya dhamiri zetu ziwe hai. Ndiyo maana mzaburi anatuambia dhambi huongea na mtu mwovu ndani kabisa moyoni mwake, wala jambo la kumcha Mungu halimo kabisa mwake. Kwa vile anajiona kuwa maarufu, hufikiri kuwa uovu wake hautagunduliwa na kulaaniwa. Kila asemacho ni uovu na uongo. Ameacha kutumia hekima na kutenda mema. Alalapo huwaza kutenda maovu, wala haepukani na lolote lililobaya. Zaburi ya 36 aya ya kwanza hadi ya 4. Kumbe kitubio kinatusaidia kurudisha urafiki wetu na Mungu. Dhambi ni kumkataa Mungu, na kumkataa Mungu ni kupoteza neema ya utakaso. Ni kitubio peke yake kinaweza kuturudishia neema hii ya utakaso, yaani uwepo wa Mungu ndani mwetu. Kitubio kinasaidia kurudisha urafiki wetu kwa wengine. Bila kitubio hatuwezi kupatana na wale tuliowakosea, kwa sababu tunajiona wema, hatukubali makosa yetu, tunaona kuwa sisi tunaonewa tu. Tunakwenda kuungama, tunajikubali kuwa sisi tuna makosa, tuna dhambi, na hii inatusaidia kuomba msamaha na kupatana na wale tuliowakosea, kwani katika kitubio tunajazwa neema na baraka za Mungu, na hiyo tunakuwa na nguvu ya kujipatanisha sisi na kujipatanisha na wengine. Tukumbuke kuwa Mungu anatusamehe dhambi zetu katika sakramenti ya kitubio kupitia makuhani aliyowachagua na kuwaweka kuwa wapatanishi wetu naye katika maisha ya kawaida. Ili aliyekosa asamehewe, anapaswa kukiri kosa na kuomba msamaha akisema, nimekosa, naomba unisamehe. Na aliyekosa anahitaji kusikia, nimekusamehe, nenda na amani. Vivyo hivyo katika sakramenti ya kitubio tunahitaji kusikia, umesamehewa dhambi zako, nenda na amani. Maneno nami kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kuondolea dhambi zako, au nenda na amani, dhambi zako zimeondolewa, yanatupatia uhakika wa kile tunachokipata, na haya maneno hayawezi kutamkwa na yeyote yule isipokuwa na padri anayefanya hivi katika nafsi ya Kristo mwenyewe. Hivyo tunahitaji kuungama kwa padri ili tupate hakikisho la msamaha wetu kwa kusikia maneno haya. Tunahitaji kuungama kwa padri ili tupate ushauri wa kupambana na vishawishi baada ya kuungama. Tunapoungama kwa padri, licha ya malipizi tunayopewa ambayo ni ya muhimu sana, tunapata pia ushauri wa namna ya kupambana na vishawishi vilivyotuangusha dhambini visitushinde tena. Sakramenti hii iliwekwa na Yesu mwenyewe. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Yohane sura 20 aya 23. Tukumbuke kuwa upatanisho wetu na Mungu unahitaji upatanisho wetu na ndugu zetu. Ili tusamehewe, tunahitaji kusamehe. Ndiyo maana katika sala ya kuombea dhabihu, padri kwa niaba ya waamini anasali: E Bwana, utujalie kwa ajili ya sadaka hizi tujitahidi kuwasamehe jirani zetu, maadamu tunakuomba utusamehe sisi dhambi zetu. Tukumbuke kuwa baada ya kifo hakuna tena nafasi ya kutubu. Wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tufanye hima, tujipatanishe na Mungu kabla ya kifo. Tuombe ituwe rahisi kuungama, tufanye toba ya kweli, tuvue kweli viatu ili tuweze kusimama mahali patakatifu na kusherekea vyema fumbo la ukombozi wetu, yaani Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padre Paschal Ighondo.
Nafsi yangu umsifu Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu. Lihimidi jina lake takatifu, e nafsi yangu umhimidi Bwana. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi